Hapo ndipo nitaanzia. Ukiangalia historia ya Azimio Presidential Candidate Right Honorable Raila Amolo Odinga na historia yangu zinafanana sana. Huyu ni mzalendo, ametetea Wakenya, haki za Wakenya maisha yake yote. Tukipigania second liberation tulikuwa pamoja. Tulipoingia bunge tulikuwa pamoja 1992 December, tukiwa na Mukhisa Kituyi, Right Honorable Raila Odinga na wengine wengi. Tulikaa kwa upinzani miaka 10 pamoja, tukiwa vyama mbalimbali, lakini tukiwa tunashirikiana, na kisha tukaungana kwa National Rainbow Coalition 2002, tukapendekeza Mwai Kibaki na akawa president wa Kenya. Tushawahi kufanya kazi kama mawaziri ndani ya serikali ya Kibaki, nikiendesha wizara ya maji, naye alikuwa anaendesha wizara ya barabara, na rafiki yangu Mukhisa naye akiendesha wizara ya barabara. Na mliona serikali ya Kibaki ilifaulu sababu ilikuwa na mawaziri wanasukuma yale maono ya Kibaki. Kwa hivyo mimi najua ni mtendakazi. Mliona hata nyinyi na mna uhakika mabarabara ikabadilika na bado inaendelea kubadilika kwa zile plan yeye mwenyewe alivyopanga. Kwa hivyo mimi kwenda Azimio si kubahatisha. Nilienda sababu naelewa kiongozi wa Azimio, naelewa ni mtendakazi, naelewa roho yake inalilia Mkenya na haki za Mkenya, na najua ya kwamba hata wakati yeye mwenyewe anasikia amekosewa, dakika ya mwisho ile inamfanya aamue ni kuangalia maslahi ya Wakenya. Mnakumbuka wakati tulipokuwa na tabu ya uchaguzi 2007, alinyenyekea tukiwa kwa mazungumzo.